Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka, ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ndugu zangu, dada zangu, ninawakaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Mirriam Wambua kutoka kanisa la ABC Wandathe akaweze kuendelea kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, napenda kukusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba Bwana amekuwa pamoja nawe na neema yake inakutosha, na hasa mwaka huu. Naomba tukapate kuambatana kwa pamoja kupitia kwa neno la Bwana. Na tuombe. Mtakatifu Mungu uishie milele, Mungu uketipo mahali pako palipotukuka, tunakushukuru ni kwa ajili ya uhai, tunakushukuru ni kwa ajili ya nafasi hii nzuri ulioweza na hata kutupa kulisikia neno lako, na kuomba ili ukapate kumtembelea mtazamaji asikiapo, apatapo, Mungu wetu, neno la kumsaidia hapa ulimwenguni. Sifa zote zitazidi kuwa ni kwa ajili yako. Utulinde na utuinue kwa sababu wewe unatupenda. Kwa hayo yote tunaomba na pia tunaamini, na ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba. Amina. Somo letu tutalipata katika kitabu cha Yeremia sura ni ya 29 mstari wa 11, ambao tutaona kusonga mbele. Hiyo ndio lengo letu na hata ya siku ya leo, tusonge mbele. Na nitaongea kuhusu mambo mawili ambayo ni Mungu ajua kesho yako. Mungu ajua kesho yako. Mpango, na jambo la pili, mpango wa Mungu kwetu ni mkamilifu. Neno la Mungu katika kitabu hicho ambacho tumeweza kukitazama, nataka tusome sura ni ya 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mwaka huu wa 2023 ambao ni mwaka ulioisha, umeisha endapo umepitia changamoto nyingi, zingine pia zimeumiza moyo wako. Naomba nikuletee neno la uzima la kukupa nguvu kwa mapito yote. Mungu mwenyewe asema ayajua mawazo anayotuwazia. Aongezea kusema ni mawazo ya amani, wala si kama ya mwaka uliopita, mwaka wa 23. Sasa tumeanza mwaka wa 24. Ni matumaini yangu kwamba huyo Bwana atakuwa pamoja nawe na atakuwezesha. Atayabadilisha hayo maisha ya mwaka jana na kuyaleta mwaka huu. Ni mambo ya ajabu huyo Mungu atakayoenda na atakutupatia, hayatatufunja moyo, ni kwa imani. Mungu ametuahidi kutembea nasi mwaka huu wa 24. Endapo ukiangalia familia yako na mipango uliokuwa nayo mwaka uliopita, unaona giza. Lipate neno la tumaini kwamba Mungu akuwazia mema. Mungu akuwazia mema wewe mama. Mungu akuwazia mema wewe baba yetu. Mungu akuwazia mema kijana unaye kosa matumaini. Mungu akuwazia mema wewe msichana ambaye umeona umejaribu mambo mengi na huku ni kama umeshindwa. Mungu anakuwazia mema hata kama unaona mambo yako yameisha ama historia yako itasemwa na njia lingine. Nataka kukwambia mwaka huu atayabadilisha mambo ya maisha yako.
Mwazie yeye, kwa maana yeye ni wa ajabu. Hakika ametuhakikishia kwamba akuwazia mema. Endapo umepoteza mpendwa wako, bado Bwana akuwazia mema. Usione eti huyu Bwana ama Mungu amekuacha ama umefika mwisho. Usione umefika mwisho wa maisha yako. Huyo Mungu ajua kesho yako na njia utakayopitia, njia nzuri, njia yenye mafanikio. Katika kitabu cha Yeremia sura ni ya 20, 33, 32 mstari wa 26 yasema, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Wengi wenye nguvu na wenye pesa nyingi hapa ulimwenguni wameshindwa na mambo madogo hapa ulimwenguni. Mungu wetu si hivyo, akuwazia mema na ya ajabu. Pendwa mtazamaji, tukae na huyo Mungu ambaye ni mwenye kutuwazia mema. Ni maombi yangu na pia matumaini yangu kwamba huyo Mungu atatembea nasi hadi mwisho na hata wa mwaka huu, mwaka wa 2024. Bwana huyo yu mwema, anakulinda, anakuongoza, anakuwazia mema. Wengi wamejitia kitanzi ni kwa sababu wameona ni kama wamefika mwisho na hata wa maisha. Nataka kukuambia mpendwa mtazamaji, Bwana Mungu akuwazia mema. Chukua hatua ya kuenenda pamoja na yeye, na kwa sababu yeye umwema, yeye ni mwaminifu, hakika utaona njia zako zimebadilika, kwa sababu mawazo ya yule aliye juu yako ni mwaminifu, hakika atakuwezesha. Endapo wengi wameongea kuhusu mboma lako ama jamii yako, walikuwa wameona ni kama hakuna mwelekeo, ni kama hakuna njia ya kutokezea. Na nataka kukuambia kwamba aliye juu akuwazia mema. Ndugu mpendwa mtazamaji, dada mtazamaji, na kuomba ili ukapate kukaa na huyo Mungu mwenyewe. Hakika ametuambia kwamba yeye ni Mungu wa miili yote. Yeye ni Mungu na hata wa kila jambo. Na anatuuliza, je, kuna neno ngumu lisiloweza ama linalomshinda asiloliweza? Huyo Mungu ni wa ajabu. Nataka kukuambia kwamba wengi watashangaa tulipoanza mwaka, tufikapo katikati, tuendapo na hata kuumaliza, wataanza kushangaa kuona umechukua hatua na hata ya kuenenda pamoja na huyo Mungu. Na kwa maana yeye anakuwazia mema, naamini ya kwamba watu watashangaa. Mwisho wa mwaka itakuwa na hata ni wakati wa kutoa shukrani, kwa sababu utakuwa unasema huyo Mungu amekutendea, huyo Mungu amekuwa pamoja nawe, huyo Mungu amekuwazia mema. Mungu akianza kukuwazia mema, hata atabadilisha kila hali katika hiyo compound yako, maana yeye ni mwaminifu. Na kwa maana ninajua anakuwazia mema. Unajua marafiki unaokaa na wao wanaweza kuwa wanakuwazia mabaya, wengine wanaona pengine hakuna mahali pa kutokea, pengine hakuna mahali na hata pa kupitia. Lakini wakati huu nataka kukujia kwa hili neno lenye tumaini ya kwamba Bwana Mungu akuwazia mema. Wakati huu huyo Bwana kwa sababu anakuwazia mema, hebu akazidi na hata kuwa pamoja na wewe, akapate kukujalia, akapate kukuinua, na ninaamini utawanyamazisha na hata wengi, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Endapo mpendwa mtazamaji, wakati huu mambo yako yameenda na hata na njia ambayo huwezi na hata kutafuta, huwezi na hata kufuatilia, lakini nataka kukuambia kwamba huyo Mungu kwa maana yeye anakupenda, anakuwazia mema, na utaanza kuyaona na hasa wakati huu. Huyo Bwana awe pamoja nawe na akapate na hata kukusaidia, kwa maana yeye ni mwaminifu. Kumbuka vile alivyotuambia tukianza ya kwamba yeye anazo njia za ajabu. Hizo njia za ajabu unaweza shangaa zinaweza toka wapi. Endapo uko na watoto wengi, umejaribu na hata kuwalea, Umeshindwa kwa sababu na hata mambo ya malezi hauna nguvu na hata kupeleka watoto wako shule. Na nataka kukuambia ya kwamba usiwanyime neno la Mungu, waambie, waamshe mpate kuomba, waonyeshe na hata njia ya kumtumikia huyo Mwenyezi Mungu. Kaa na huyo Mwenyezi Mungu, na kwa maana ninajua yeye anakupenda, hakika yeye ninajua anakuwazia mema. Kuna wakati watatokea, waangalie, waone hakika Mungu ametembelea mboma lako, Mungu ametembelea nchi yetu, maana ninajua yeye ni mwaminifu. Mungu aidha akatembelea na hata nchi yetu, tupate baraka za mvua, tupate na hata mafuno, kwa maana yeye ni mwaminifu. Naomba ili sote wapendwa watazamaji tukapate Mungu kukaa pamoja naye na atuwezeshe kwa mengi, tukapate kuziona na hata nguvu zake, kwa maana yeye anatuwazia mema. Anatuwazia mema katika nchi yetu, anakuwazia mema katika maisha yako, anakuwazia mema katika familia yako na kila jambo. Yeye ni mwaminifu. Huyo Mungu aenende pamoja nawe na wewe ukapate na hata kumtumaini, hasa wakati huu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uishie milele na utupendaye, tunakushukuru kwa maana neno lako limetuambia ya kwamba unatuwazia mema, na hasa mwaka huu. Mwaka uliopita endapo tumeng'ang'ana na mambo mengi, tumeshindwa na hata na njia ya kutokea, lakini mwaka huu tunao uwezo wa kujua ya kwamba hakika wewe unatuwazia mema. Mungu, tuwazie mema na tutimizie kupitia kwa uwezo wako, kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Kutazama mbele. Mungu ajua njia zetu na mipango yake yote juu yetu ni mikamilifu. Mungu yuwakujua, Mungu yuwanijua. Haijalishi mwaka uliopita uliweza na kupitia mambo ya aina gani, uliweza na kupitia changamoto za aina gani. Changamoto zimeweza na kukufanya ulie kwa muda mgani. Hayo yote hayanjalishi mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini kile ambacho unafaa kujua ni kwamba Mwenyezi Mungu mpango wake ni mwema juu ya maisha yako. Mwenyezi Mungu anakufikiria mema. Mwenyezi Mungu mpango wake juu ya maisha yako ni mkamilifu. Haijalishi katika hiyo hospitali umekaa kwa muda mgani. Haijalishi hiyo hali ambayo upo kwa sasa, umekaa hivyo namna gani, kwa muda mgani. Sijui watu wameweza na kukuita majina kutokana na ile hali ambayo upo kwa sasa kwa muda mgani. Haijalishi. Mwenyezi Mungu au ni huo muda, lakini Mwenyezi Mungu anakufikiria mema. Iwapo utaweza na kuendelea na kumpea nafasi ya kwanza, unaendelea na kumtumikia, unaendelea na kumwamini yeye peke yake, Mwenyezi Mungu atakutendea. Maana yeye ni wa msaada kwetu, anatufikiria mema kama watoto wake. Endelea na kuamini, ukijua yale yote ambayo au kuweza na kupata majibu, huu mwaka utaweza na kuyapata. Sijui umetembea katika ofisi ngapi mwaka uliopita. Sijui umebisha maofisi yani ya aina gani na gani mwaka uliopita. Sijui umeenda kwa muda mgani. Wengine ukaenda ukawapea hata na mabarua. Wengine ukapeleka CV zako kila mahali. Yaani umefika mahali ni kama umechoka. Unaambiwa tu tutakupigia simu. Unaitwa hapa na pale. Kumbe wale ambao walikuwa wanakuita washapangisha kila kitu. Wanajua wale wote ambao washawachukua, washachukuliana. Lakini unaambiwa tu endeni tutawapigia simu. Mwenyezi Mungu anakuona. Usije ukapotoka, usije ukakosa kuendelea na kumtumainia. Endelea na kumwamini na ujitamkie na useme ya kwamba huu mwaka, maana nimejua ya kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu Kwangu umekamilika. Ambia Mwenyezi Mungu, ongea naye na umwambie ya kwamba huu mwaka, Mungu wangu, ninataka kukuona. Ninatoka, ninaenda mahala fulani, hiki na hiki ninahitaji. Mwenyezi Mungu, ninahitaji kukuona. Sijui ni wangapi ambao wameweza kuupiga na maneno. Yaani unafikia mahali unajihisi kabisa, unaona hata nitakaa na nani? Maana hata yule ambaye nilimuona kama rafiki yangu ameweza na kunigeukia. Wengine walikuwa na kuangalia wanasema ya kwamba mtoto atasoma namna gani? Ni kweli aliweza na kupita class 8 KCPE, lakini unaangalia unaona ni kama kuna giza. Wengine wanajiuliza atasomesha namna gani? Ni huyu aliweza na kuitwa shule nzuri, shule kubwa, atasoma namna gani? Muamini Mwenyezi Mungu. Na hiyo next week, maana ninajua kuna mahali na unajua ameitwa tarehe ngapi, shule gani. Mwenyezi Mungu atakutendea. Mwenyezi Mungu anajua na mpango wake ni mkamilifu hata juu ya huyo mtoto, na mtoto wako ataweza na kuenda shule na atasoma. Mtumainie huyo Mwenyezi Mungu na ujue njia zake ni kamilifu juu yako, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, watoto wako wote. Kile ambacho alipanga wataitwa, kile ambacho alipanga watakuwa katika jina na kupitia jina la Yesu Kristo. Ninakutakia siku ya baraka. Kwa wale ndugu zetu, dada zetu, mna njia ndani kwa sababu ya kwenda kanisani, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Muwe na wakati mwema na Mwenyezi Mungu akawabariki. Kwa wale maybe mtakuwa na mambo sherehe tofauti, wengine wanalia, wengine wanaweza kuwa wanafurahia. Mkiendelea na kulia, endeleeni tu na kumtumainia Mwenyezi Mungu, na Mungu awafariji, Mungu awatie nguvu. Kama mliweza maybe na kuachwa na mpendwa wenu. Na kwa wale ambao mnasherehekea sherehe za furaha, mkiwa mnaendelea na kufurahikia, kumbukeni ya kwamba mnafaa na kusherehekea kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.